Jana imeonekana klipu kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonyesha afisa habari na msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya Ali Shabani Kamwe akiwa anaongea kuwa siku ya wananchi, yani kilele cha wiki ya wananchi, wameitumia barua Simba ya maombi kwamba wacheze nao hiyo siku. Maana wote tunajua hizi siku za hivi vilabu pale ambapo zinakuwa zimeshakamilisha usajili wao, kujiweka tayari kuelekea kwenye msimu mwingine, lazima zifanye sherehe, lakini pia kuna mechi ya hisani ambayo inachezwa. Sasa imekuwa ni kawaida kwa timu hizi zote za ligi kuu ambazo zina uwezo huo. Tunaona kwa upande wa Yanga wao wana wiki ya mwananchi, lakini Simba wao wana Simba Day, wakati Azam pia wana Azam Day. Vivyo hivyo Singida Black Stars na wenyewe wanafanya hiyo, lakini pia na timu zingine tofauti tofauti. Sasa Yanga wao kwa this season naona wamekuja kitofauti, na tumezoea kwamba hizi timu zinapocheza hizo siku au mabonanza huwa zicheze na timu za ndani humu humu. Ni nadra sana kuona hicho kinatokea, lakini si Yanga wenyewe wameona waende mbali, wawaalike watani wao wa jadi ambao ni Simba Sport Club ili waje waumane hiyo siku. Lakini pia alisisitiza kwamba wao wametuma barua ya maombi, barua ya maombi wameifikisha kwa uongozi wa klabu ya Simba. Ni hima waweze kukubali ili waweze kucheza kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania, lakini pia kwa maslahi mapana ya ushabiki wao au kwa ajili ya wanachama na mashabiki wao hiyo siku ili iweze kufana. Sasa yeye pia akasisitiza kwamba anaamini ombi lao litakubaliwa, anaamini ombi lao litakubaliwa kwa maana wanaamini Simba ni watu waadilifu, lakini pia ni watu ambao hawana vinyongo, kwa anaamini ombi lao litakubaliwa. Lakini ugumu unakuja pale ambapo Yanga wanaonekana kama vile wanaionea Simba kwa staili yoyote ile. Kwa hiki pia kinachoendelea ambacho yeye msemaji amekisema, itaonekana bado ni utani unaendelea ambao wamekuwa wakiuendesha toka wafunge goli mbili mechi ya mwisho ambayo Yanga walichukulia kombe. Sasa kwa hiki kinachoendelea, hata kama kuna userious ndani yake, lakini Simba wataona kama wanaendelea kutaniwa na watani wao hao. Sasa sijajua kama kweli ni utani unaendelea kama ilivyo ama wako serious kweli Yanga wanataka wacheze na Simba, na hiyo mechi itakuwaje? Ni maswali ambayo wote tunajiuliza, ni jinsi gani ambavyo hiyo mechi itakuwa na tension kubwa sana pale ambapo hawa miamba wawili wa Tanzania watakapokutana kwenye bonanza. Mimi naamini patachimbika. So ni swala ambalo kila mmoja anatamani kuliona na anajaribu kuvuta subira kama Simba kweli wanaweza wakakubaliana na hilo. Lakini upande wa Simba wao bwana, mambo yamekuwa ni mengi, lakini hapa tunaelezwa kwamba Simba wakifanya haya ndipo mahali pa kuongeza nguvu Simba ili iwe noma Afrika. Yani kuna ushauri ambao Simba wamepewa, na kama watashikilia hapo hapo kwenye huo ushauri, basi wanaweza akafanya vizuri kwa mashindano ya msimu ujao. Kwa maana gani? Kwanza tuweke wazi kwamba Simba imemaliza msimu wa 4 mpaka sasa hivi mfululizo bila ubingwa wa ligi kuu bara wala kombe la shirikisho, jambo lililowakata stimu au lililowanyong'onyesha kuanzia viongozi, lakini pia wachezaji, mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu hiyo. Lakini kuna akili mmoja ameitoa kocha wa zamani wa klabu hiyo inayoweza kuwabeba Simba kama tu wataitilia manani. Simba ilimaliza katika nafasi ya pili katika ligi kuu bara, nyuma ya Yanga iliyotetea taji kama ilivyofanya katika kombe la shirikisho kwa kuifunga Singida Black Stars iliyowang'oa wekundu hao katika nusu fainali ya michuano hiyo, lakini ikilikosa taji la ngao ya jamii baada ya kufungwa katika nusu fainali ya Yanga na katika michuano Ya Kombe la Mapinduzi 2025 ilifungwa fainali na Mlandege. Mnaona jinsi trend inavyoenda ambavyo Simba wanazidi kuonekana kama wanaharibu the previous season. Sasa hata hivyo, kwa vile mambo yameonekana kuwavuruga wana Simba, nyota na kocha wa zamani wa timu hiyo Jamhuri Kihwelo Julio amezungumza na Mwanaspoti na kusema imefika wakati klabu hiyo ibadilishe mfumo wa kiuongozi na kuleta nguvu kazi ambayo italeta mapinduzi ya kunyakua mataji ya ligi kuu na michuano ya kimataifa inayoendeshwa na shirikisho la soka Afrika kwa maana ya CAF. Julio aliyetamba na kikosi hicho miaka 1980 hadi 1990 kabla ya kugeukia ukocha, alisema ifike hatua viongozi ambao wamekaa kwa muda mrefu katika klabu hiyo wakae pembeni ili kupisha wengine ambao watakuwa na mipango itakayoleta tija na maendeleo. Alisema kuna watu ambao wamezoeleka kwa muda mrefu kuwepo katika timu. Uungwana na kukaa pembeni ili uungwana ni kukaa pembeni ili wengine wapate nafasi ya kusimamia mipango ya maendeleo ya Simba. Julio aliyasema hayo, lakini pia amewahi kuzifundisha klabu mbalimbali hapa nchini, baadhi ni Coastal Union, Singida Black Stars ambao sasa hivi kipindi kile kinaitwa Singida Fountain Gate na KMC. Jambo jingine alilolishauri Julio ni kuhakikisha jukumu la usajili linakabidhiwa kwa watu wanaojua mpira, vinginevyo itakuwa ngumu kupata wachezaji wa viwango vikubwa ambao watafikia malengo ya klabu. Haijawahi tokea Simba ikafungwa na Yanga mara 5 mfululizo, halafu viongozi wapo tu wanaona ni jambo la kawaida kwa klabu kama Simba kupitia changamoto hiyo. Wakija wengine ambao wataona soka linataka kitu gani, Simba itakwenda kufanya maajabu makubwa Afrika, alisema Julio. Simba sio ya watu wachache ambao wana uchoyo na kuona wanaweza wakaamua chochote na wakaacha maumivu ya watu yaendelee. Kwa sasa soka lina mabadiliko, ukisajili vizuri utaona matunda. Mfano mzuri kipindi cha nyuma ambacho Simba ilikuwa imechukua ubingwa mara 4 mfululizo, kikosi chake kilikuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa. Beki wakati huyo wa zamani aliyetamba pia CDA na Taifa Stars alisema uongozi mpya uende pia na kuleta majembe ya maana yenye viwango vya kupigania timu uwanjani na sio wachezaji wanaokuwa na homa za vipindi ambao kwa sehemu kubwa wameikwamisha Simba. Hata hivyo licha ya Simba kukosa ubingwa, lakini kwa msimu huu ilionekana kuwa moja ya timu zilizokuwa na ushindani mkubwa chini ya kocha Fadlu Davids, ikiibana Yanga hadi siku ya dabi ya Kariakoo iliyopigwa Juni 25 na bingwa wa ligi kuu kujulikana siku hiyo kwa Yanga kushinda goli 2-0. Simba imemaliza msimu ikiwa na point 78, 4 nyuma ya Yanga iliyobeba ubingwa kwa pointi 82 baada ya kila timu kucheza mechi 30, huku ikitoa mfungaji bora Jean Charles Ahoua aliyefunga mabao 16 na kipa bora Kamara aliongoza kwa clean sheet 19. So Simba mkichukua ushauri wa huyo aliyekuwa kocha wenu wa zamani ambaye hapo tunamzungumzia Julio, mnaweza mkafika mbali, kitu ambacho kinaweza kikawasaidia kujikwamua na kuitoa timu yenu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.